Haijalishi unapigana vita na nani. Jamani, amina. Haijalishi mnapigana vita na nani. Sasa hapa sijasoma Agano la Kale, nimesoma Agano la Jipya, New Covenant, Agano Jipya, sio la Kale. Na agano hili jipya linatoa maelekezo juu ya maombezi na kanisa lilivyopata ushindi mara nyingi. Hapa Yesu hayupo, ameshasafiri, yuko kwa Baba kimwili, sasa yupo kiroho. Sasa hii mambo ya kiroho roho haya serikali ya awali ikawa haitaki, kwa sababu Yesu alikuwa anawapindua wale waumini wa Mafarisayo wanakuja kwake. Yale ni mapinduzi. Kanisa au nchi nyakati za Israeli zilikuwa zimeunganika na dini, yaani dini na serikali ndio zinaunga bunge. Jamani, sawa sawa. Kwa hiyo ukiigusa dini umegusa serikali, ukigusa serikali umegusa dini. Sasa Yesu alikataa kujiunga na serikali na dini yao, alianza na dini yake na kwenda mbele. Sasa alipokuwa ameanza dini yake na kwenda mbele, alichukiwa na vyombo viwili, serikali pamoja na dini. Dini anakuta Mafarisayo, serikali anamkuta Herode. Na wale watu, vurugu ile iliyotokea, wanawake wanamtandikia Yesu nguo, ilimuudhi sana mfalme. Kwamba
Mimi tangu nimeanza madaraka, yani tangu nimeanza nini madaraka,